Leo Aprili 14, 2023, bunge la bajeti likiwa linaendelea, ambapo leo hii wizara za kisekta zimeanza kuomba bajeti kuweza kuidhinishwa na bunge hili. Wizara Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imeliomba bunge kukubali kuidhinisha jumla ya shilingi trilioni 9.1 kwa ajili ya mapato na matumizi ya bajeti ya mwaka 2023 2024. Hotuba ya bajeti imesomwa na waziri mwenye dhamana Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Angela Kairuki bungeni jijini Dodoma. Tumezungumza pia na wakuu wa mikoa ambao wao ndio watekelezaji na wakusanyaji wa mapato katika mikoa pamoja na wilaya, na wao wanaeleza jinsi ambavyo watakwenda kusimamia iwapo bajeti hii itakuwa imepitishwa na jinsi ambavyo watahakikisha kwamba wanakusanya mapato kama ambavyo imeelekezwa na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki, ambaye alitoa maelekezo hayo wakati akisoma hotuba hiyo ya bajeti siku ya leo.
Mimi naitwa Peter Joseph Serukamba, ni mkuu wa mkoa wa Singida. Ni kweli moja ya jambo kubwa ambalo tunahangaika nalo kwanza ni kuongeza mapato, kwa sababu katika mapato na sisi ni wakulima, pamoja na kwenye minada na kwenye mambo ya service levy. Kwa tunachofanya ni kujaribu kuongeza juhudi ili mapato yaongezeke, lakini pia na kujaribu kubuni vyanzo vipya. Kwa mfano nimekuta pale Singida watu walikuwa hawatozi mapato ya kwa mfano ya usafi. Unakuta halmashauri inatumia hela nyingi kufanya usafi, lakini hamna anayelipia usafi. Sasa hivi tumeanza, watu wameanza kulipa, na wale wanaokusanya zile fedha 20% tumesema tunawapa wao kama incentive tuweze kukusanya fedha nyingi sana. Kwa sababu hiyo tumeweza kununua magari mawili ya taka kama manispaa ya Singida ili kuweza kufanya mji wetu uwe msafi sana. Lakini pia tunaongeza juhudi na nichukua nafasi hii kuwashukuru sana TAKUKURU, wananisaidia hasa kwenye minada. Tunakwenda kwenye minada na watu wa TAKUKURU, unakuta moja eneo lilikuwa tunapoteza sana mapato ilikuwa kwenye minada. Na toka tumeanza unakuta mnada ambao kama mnapata milioni 5, sasa tunaweza tukapata milioni 10, siku zingine milioni 8, siku zingine milioni 15. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini tunaendelea kuifanya, lakini tunajitahidi kuziwia kuhakikisha kusitokee mapungufu yoyote kwa maana ya watu kutumia zile fedha vibaya. Kwa kweli kwa miradi yote ambayo inaendelea Singida, miradi ya REA inaendelea vizuri sana, miradi ya barabara inaendelea vizuri sana, miradi ya shule inaendelea vizuri sana, vituo vya afya inaendelea vizuri sana. Kwa kweli sisi hatujawa na tatizo la ubadhirifu wa fedha. Upungufu wetu ni fedha, labda kuna baadhi ya miradi fedha hazijaja nyingi, lakini kwa maana ya miradi mingi sana inaenda vizuri na kazi inaenda vizuri sana.
Bajeti hii ikipitishwa, unawaambia nini wana Singida?
Kazi yetu ni kufanya kazi kwa bidii, lakini pia ni bajeti inayokwenda kusolve matatizo ya watu wetu. Ni bajeti ambayo inaenda kusaidia maisha ya watu mmoja mmoja. Unaweza kuona kuna fedha nyingi sana kwenye elimu, kwenye afya, kwenye kilimo, ambao ni jambo kubwa. Tuna vijiji 441 kama mkoa wa Singida. Leo tuna vijiji 350 vina umeme tayari. Kwenye bajeti hii maana tunakwenda kuongeza vijiji vingine. Ninayo hakika tunapofika 2025 kila kijiji cha mkoa wa Singida kitakuwa na umeme, ambao haya ni maendeleo makubwa sana.
Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Hizi ni ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma.